Tujirasimishe, tujirasimishe ili tukue. Usipojirasimisha hutakuwa. Na ngazi ya kwanza ya kujirasimisha ni kama ujisajili, unakuwa rasmi. Faida zake ni nini? Kuna faida nyingi sana kujirasimisha. Mtu ambaye anakataa kujirasimisha, ana kampuni yake haina tini, haijasajiliwa VAT, hana mashine ya FD, hana akaunti benki, wewe hajajirasimisha. Sasa mtu namna kuuliza swali, atapata tenda serikalini huyo? Atapata tenda ya mashirika makubwa kama kina Yapi Marekezi na nani wanafanya biashara makubwa, kwa majenzi makubwa? Atapata tenda? Ukitaka kupata tenda ili utoke, tayari ujirasimishe. Kwa kuna faida ambazo wala sio za kikodi, wewe kujirasimisha tu mwenyewe. Lakini kwenye kodi kuna a lot of tax reliefs. Tunatoa tax reliefs and exemptions ambazo zinapatikana kwa yule ambaye amejirasimisha. Sasa usipojirasimisha unakosa hizi nafasi, na hizi ndio nafasi za kukua kibiashara. Yaani mimi nashangaga sana wafanya biashara ambao hata kujirasimisha hakui. Ninyi hampendi kukua ndugu zangu. Jirasimisheni ili mkue, sio muoga kujirasimisha. Ndipo utapata nafasi ya kukua, kupata tenda kubwa kubwa na kuenjoy misamaha mbalimbali ya kodi za forodha, kodi za ndani na kadhalika na kadhalika. Mlipa kodi anatakiwa kutoa taarifa za kweli na kamili kwa mamlaka ya kodi. Hii kwa ni kwenye declaration. And make sure unatoa, avoid the false declaration. Kutoa taarifa za uongo ni kosa, inakuvunjia heshima, lakini itakupelekea kupigwa faini, kupata penalty zisizokuwa na sababu. Sawa eh? Umeuza shilingi 500,000, unasema nimeuza shilingi 50,000. Hizo ni false declarations, zina gharama zake. Sasa ni wajibu wako kutoa declaration za ukweli. Kule juu tumekutimizia haki zako, huko kwenye wajibu na wewe ufanye declaration ya ukweli. Tukasema mlipa kodi anatakiwa kuzingatia sheria na kanuni zote za kodi zinazohusu shughuli zake. Hapo ni kwenye general tax compliance. Yaani wewe unazingatia sheria za kodi kama zilivyo, usizichokoze kodi. Lakini sheria inasema hivi, kutokujua sheria sio sababu ya kufanya makosa. Ignorance of the law is not a defense. Ignorance of the law is not what? It's not a defense. Huwezi kusema mimi nilikuwa sijui jamani, nilikuwa kia Mungu sijui, mnisamee bure ndugu zangu. Ah, sheria haijui hicho. Au umeua alafu unafika mbele ya jaji, jaji, nilikuwa sijui kwamba kuua ni makosa ise. Jamani, nimekata panga, nilikuwa sijui ni makosa. Utafungwa. Kutokujua sio sababu. Ndio maana tukija mbele yenu kuwafundisha kama hivi, natakiwa na nyinyi mfunguke mjue. Kwa sababu ukienda kwenye makosa kwa sababu unasema mimi sijui, haitakuwa kinga. Ni wajibu wenu kufuata sheria, kwa jitahidini kuzijua sheria, kanuni na taratibu za kodi. Haki na wajibu. Nafunga hapo, nilete session nyingine ya maswali na majibu. Asanteni sana, pigeni makofi.